Safi balozi, karibu katika upeo wa siasa, ikiwa ni Jumamosi ya tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka wa 2025, na tunataka kwanza tu moja kwa moja mpaka saa 2 usiku, na niko na si mgeni, niko na Mheshimiwa Assumpta Wangui Muiruri, the incoming women representative ama woman representative Nakuru County 2027. Tunataka tu tuchanganue mambo kadhaa katika hii maeneo yetu na pia taifa kwa jumla, kwa sababu mambo nyingi sana imejiri. Kwanza tumepoteza kiongozi Baba Raila Amolo Odinga mwenye amezikwa Jumapili iliyopita. President Ruto pia ametia sahihi sheria nane. Kwa hizo sheria nane, mbili inapea Wakenya wasiwasi, mambo ya cyber security na mambo ya money laundering. Tutaongelelea hiyo kidogo, na pia ripoti ya jukwaa ya usalama. Kuna tu mambo ilitokea Nakuru, tutaziguza kwa undani sana. Kuna hiyo ripoti ya jukwaa ya usalama ilitoa tu mambo kadhaa wa kadhaa, nitazipull out alafu tuziguze na mheshimiwa ili tujue kama watu wa Nakuru tutarajie nini na action gani. Yeye kama kiongozi pia ashaweka mikakati kuhakikisha kwamba hizo threats yenye ilitokana na ripoti ya jukwaa la usalama si tisho kwetu kama watu wa Nakuru. Mheshimiwa, habari ya leo?
Mzuri sana, Ojimbi.
Yes.
Napenda kuwasalimia wote ambao wanatusikiza katika redio yetu.
Yes.
Mimi na wewe daima. Na pia ningependa hata wale wanatutazama katika social media.
Yes.
Wote nawapa salamu zangu. Nafikiria ni kama wiki moja ama mbili tangu nilikuwa hapa. Niwaambie niko salama, naendelea vizuri. Mimi ni yule wenu Assumpta Wangui wa Muiruri. Kama vile Ojimbi amesema, nina aspire women representative Nakuru County 2027. Kusema tu ukweli, mimi moyo wangu umebondeka, moyo wangu unalia, moyo wangu umehuzunika kwa sababu ya kumpoteza baba. Baba alikuwa rafiki wangu wa dhati, baba alikuwa kinara wangu wa Azimio, na pia baba amekuwa mwalimu wangu wa kisiasa. Kwa hivyo mambo hayo yake kuaga tu ghafla, kwa sababu mi naita ghafla, sababu ugonjwa wa baba hatukuona, ugonjwa wa baba hatukusikia. Mimi mwenyewe nilikuwa nimeongea na baba kwa simu like a month ago, na akaniambia nimeenda ng'ambo, kesho ya nikirudi nakuita. So mimi kuona ati baba hayuko, I could not understand. Hata saa hizi I've not yet come into terms.
Yes.
Ati kwa kweli kabisa baba alienda, alienda aje?
Hata nimeona mkitoa, Tumeona kwa mitandao mkitoa ripoti na aliyekuwa mbunge wa Molo.
Alienda aje?
Na you were very categorical.
Yes.
Because baba mguu ndio ilikuwa na shida.
Yes.
Heart attack imetoka wapi?
I don't understand. Na mimi, well, unajua Mungu kama ameshafanya jambo, hauna lingine.
Yes.
Na kama ashaenda, hauna lingine because you cannot reverse.
Ashaenda. Yes.
But what I'm saying, mahali nimeketi, mimi nimekuambia tuliongea na baba. Baba ni yule mtu ukipiga simu anapokea.
Yes.
Mnaongea mawili matatu.
Anapokea ye mwenyewe, apitie pia ye mwenyewe.
I'm telling you. Na ujue mimi nimekuwa kiongozi wa Azimio Coalition in Nakuru County. Kwa hivyo tumekuwa na mazoea ya kuzungumza, kuongea. Na siku ile ni kama kawaida tu kuongea. Alafu mtu amekuambia kesho mi naenda ng'ambo, nikirudi nitakuongelesha na kuita. And then he doesn't come back, and he doesn't come back forever and ever.
Yes.
So coming into terms na mambo kama yale haijakuwa rahisi. Na vile vile, nobody could wish away baba. Tusidanganyane.
Yes.
Mtu asifikirie ati Kenya hii mahali tumefika, tumefika tu. Hii usemi vile tunaongea hivi, unaona tumewekewa mambo ingine, hata tujui hizo restrictions za kunena na cyber na nini zimefikishwa wapi.
Yes.
You see, hiyo ndio ile vita baba alipigana. Ojimbi, kwanza mimi nasikia I have a problem.
You have a problem
with those bills that you are talking about, because leo baba amekufa.
Yes.
Leo hii tuseme baba ameaga.
Yes.
Alafu tunaona Government ina sign
eight laws, eh?
Eight laws.
Yes.
Yani bills into law.
Yes.
Na ni yale mambo baba amekuwa akipigana nayo. Alafu kesho mnatangaza bendera nusu mlingoti. Alafu mnaendelea, kesho kutwa mnaendelea kusema state funeral.
Funeral.
Are we Kenyans seeing something?
Alafu
Wakenya mnajaribu kuona kitu? Unajua kuna mambo mengine unaweza kunifanyia ya kejeli.
Yes.
Na kuna mambo mengine unaweza kunifanyia kutoka kilindini cha moyo.
Yes.
Na kuna mambo mengine unaweza kuyafanya because you are fulfilled.
Mheshimiwa, we utakumbuka baba na nini? Because umesema even the last, sahii tuseme tu ni siku kama 40 mumeongea na baba kwa si?
Just imagine.
Utamkumbuka baba kwa mambo gani? Kama mbili.
Number one, baba hata kama alitoka akaenda broad based, mkiongea na yeye anasema tushikilie amani ya Kenya.
Yes.
Anakushauri na mpiganie haki za Wakenya. Unaona?
Yes.
Nakuru mnaendelea namna gani? Sisi baba tuko na maisha si mzuri.
Anawajulia hali.
Tumefinyiliwa, mambo si mzuri baba. Anacheka ile kucheka yake, Assumpta. Hiyo mambo tutaangalia. Hiyo mambo tutaangalia. Mimi nitakumbuka baba kwa demokrasia ya taifa la Kenya.
Yes.
Nitamkumbuka baba kama mcheshi.
Yes.
Mwanasiasa ambaye mkikaa tu mtacheka tu.
Yes.
Nitakumbuka baba kwa ile mambo yake, hata na kitendawili, mambo akiingia kwa kiwanja, yeye aseme tu, "Haya." Akiingia tu kwa kiwanja, lazima achangamshe.
Yes.
Ile dance yake, pia utakumbuka baba.
Baba dance.
Yes, na haswa kama mwanasiasa.
Yes.
Sitawahi sahau ati kupata multipartyism in Kenya. Hiyo ndio imefanya baba amepigwa sana, amewekwa korokoroni. Unajua watu wanaonaga baba macho yake ikitoa machozi, and they are like, wanaona ni kana, yani ni age.
Yes.
I want to tell Kenyans it is not age.
No.
Ni mateso. Kuna mahali nilisoma na pia nikaisikia kwa runinga fulani ya kwamba wakati baba alikuwa amewekwa korokoroni, amefungiwa kwa room haina mwanga kabisa kabisa, haina mwanga, it is dark.
Yes. Totally dark.
Chakula ikiletwa irushwe kwa mlango, hata yeye anakula hajui ni nini hiyo, because you could not see Na kama kutafunguliwa hiyo mlango aone mwanga, ilikuwa ya kumchoma macho.
the food.
Yani ni mojawapo wa mateso.
Sio friendly light.
Umemulikwa kwa macho deliberately, kimakusudi, ikiwa one session of your torture.
Yes.
Are you getting me right?
I do.
Hiyo ya kufunguliwa mlango, amulikwe macho, it was one of the sessions Zake za torture.
Yes. ya torture. Yes.
I will never forget baba kwa sababu ya kutuletea uhuru wa vyama vingi.
Yes, multi-party democracy.
Yes. Kwa sababu naye chama kimoja ni chama cha Wakenya wamejionea. Wakati ma MP wanavuka, wakivuka, wakivuka, wanajiweka kwa gunia ya chama moja, bas, it becomes oppressive kwa wananchi na maisha yanakuwa mangumu because even bills zinapitishwa pasipo mtu mwingine kuquestion.
Blind loyalty.
That is the dangerous and the danger of having one party.
Yes. Yes.
Kwa hivyo baba kutuletea uhuru wa vyama vingi ni uhuru wa kujiongea, ni uhuru wa kukosoa, ni uhuru wa kufanya hata kutembea hapa kule freely, without being questioned.
kama hata Uhuru wa vyombo vya habari.
Correct. Kwa hivyo hii mambo yote tukisema uhuru wa vyama vingi, imebeba mambo mengi sana.
Yes. Yes.
Kwa sababu vile vyama vingi vimepatiwa uhuru wa usemi.
Yes.
Kwa sababu chama kitasimama kikosoe chama tawala.
Yes.
Kwa mfano, sisi, hata mimi personally, nimekuwa nikisimama Na ninakosoa chama tawala kwa sababu I have that freedom. Today nikiongea, irudi iwekwe, ipeperushwe online. Sasa mimi nikujiwe kwa sababu hapo kuna bili imefanya nini?
Imesainiwa into law.
Imesainiwa into law. Meaning in this country we will not have that freedom. And you are telling me you want to give Baba a good send off, you want to give Baba a state funeral, and at the back of his coffin you are Signing You are signing against what he fought for, what made him to be in detention for 8 good years.
titles posthumous. CGH. What he was
You are signing a bill at the back of his coffin.
Na ako mochari.
Are you getting me right?
I do.
Alafu unatuambia Baba alikuwa rafiki. Baba you know this, kuna mambo mengine tuambiane tu ukweli. Hata kama ni mtu awekwe gerezani ni sawa, but ukweli wa mambo ni huo, eti Baba yale alipigania, ameingia kwa kaburi, ikafunikwa kwa kaburi ya sahau, tukarudishwa pale.
Mheshimiwa.
I want to trust God that tutakuwa na wale leaders, na usifanye nimwage machozi ujibi. Tutakuwa na wale leaders watasimama na waseme no na turudishe ule uhuru, kwa sababu mahali tulipo, you will not talk.
Tuko crossroads.
Utajiongea.
Tukumbuke Baba.
Watoto wetu wakiamka kuongea, it's a problem. Wakiandika, it has been signed. Kwa hivyo wamekuwa wakiabductiwa. My goodness.
President eti amesema eti yeye kusign hizo bills into law, eti it was by coincidence. Eh?
It was by Aje?
coincidence. Na kifo cha Baba.
Never.
Eh?
Wale watataka kukubali wakubali. Personally, as Assumpta, is A scam.
no. It's a scam.
Yes.
So as Kenyans, Kenya ni watu milioni 50. I think hata sahii tunakaribia milioni 60. How meaningfully can we then remember Baba Raila Odinga? Meaningfully. Because vile umesema, tayari ashaenda.
Ashaenda. Na wacha nikuambie, tukianza
Tumheshimu kivipi sasa now that is gone?
Kumheshimu Meaningfully.
meaningfully.
Ni kuhakikisha yale alipigania na ikawekwa katika katiba yetu ya Kenya, it is not altered even a full stop. Imewekwa katika katiba ya Kenya, inatupatia uhuru wa kusema mambo yale yote tunataka. If Kenya and the government of this Republic of Kenya wako na utu wa kumheshimu Baba, then let the government not alter Wasichange even a comma katika katiba ya taifa la Kenya, na haswa katika yale maswala yalipiganiwa na Baba.
even a comma.
So that hata watoto wale wanazaliwa, tutawaambia, "Unaona hiyo uhuru ya kuongea? Ilipiganiwa na mtu fulani." And I was also saying, hii siku yenye tulizika Baba,
Hiyo 19th, eh?
Hiyo siku inafaa kukua kumbukumbu. Hiyo siku inafaa ipeanwe holiday. Vile tulipewa holiday, it should remain a holiday just to remember Baba. Because what Baba has done for this nation, hakuna mtu atasema Baba hajafanya. He has done. He has fought. He has been tortured.
Amekuwa maimed, eh?
Hey.
Wacha sasa nikuulize.
Unajua, kitabu cha Baba kitoke haraka, watoto wasome. Hata Gen Z wasome. Wanarika wasome. Hicho kitabu kitoke haraka, waandishi wa vitabu.
Umejua mheshimiwa, nimeanza kunotice kitu kwamba ili kitu ndio hii mourning ya siku 7 Ndio nimeona mourning imeanza. Ndio watu, people are coming to terms eti kumbe hayuko.
Mourning for Baba for 7 days is not practical.
Guys are starting to see.
We are mourning Baba for a whole month.
Yes. Guys are starting to see this gap. Huh?
I'm saying 7 days mourning is for the government. Us as the people's president, we are mourning one month. Azimio sisi tuna mourn one month.
Mpaka ishe completely.
I mean it can never clear. Yani hata ukijaribu. Hata ukijaribu, unaona ninaongea ninakuwa emotional.
Yes.
Because the person, ule mtu tunaongea kumuhusu, sio mtu tu.
Nimeona hata waandishi wa habari wengi wanajaribu kucover hiyo story. Anapeana mpaka kamera.
I'm telling you,
Anaenda nyuma ya tent kushed tears kidogo.
I'm telling you, GB. The man we are talking about is not just a man. Ni mtu ambaye alikuwa na Kenya at heart.
ODM.
Kitu kingine kinaniambia. Unajua Wakenya si wajinga. Ama wewe ni mjinga?
Mi si mjinga. Mi niko katika hiyo top layer.
Wakenya, and I thank God for mahali Wakenya tumefika. Hesabu peke yake ya watu waliofika airport. Hesabu ya watu peke yake waliofika Kasarani.
Kasarani.
Hesabu ya watu peke yake waliofika wapi?
Bunge.
Bunge. Hesabu ya watu waliofika wapi?
Kenyatta Stadium.
Wale pia walifika wapi? Bodo. I'm telling you the numbers. Baba ameibiwa uchaguzi kila wakati. Take it, leave it.
Hey.
And especially kwanza hii ya mwisho hii. Hey. Hii yenye ati ni 200 sijui what.
Venezuela.
I'm telling you, hii alikuwa anaitwa nani huyu?
Alikuwa anaitwa Amigo ama Amagos? Amigo, Amagos, eh? Aya,
Nakwambia, hii ilikuwa inaitwa hata sikumbuki. Kamango.
Kamango.
Sijui nani.
Venezuelan.
Unaona? Yes, exactly. Hiyo, the numbers came out clear. Eti kama tulikuwa tunafanya uchaguzi wa mlolongo.
Umejua mheshimiwa?
Unaona? Anafikiria hata uchaguzi ya mlolongo ndio smart.
Umejua mpaka mimi huwa nasema.
Aki baba si anavumilia.
Umejua mpaka huwa nasema, si hii grace si Mungu apee tu mtu, yani upendwe tu hivyo naturally.
Aki.
Na umejua mimi
And I told you like 4 times there before. Mtu ambaye anaweza kujaza stadium without paying even a penny. Muite Raila Odinga.
Amolo Odinga. Professor Godi amesema siku ya mahubiri kule Nyayo Stadium ya kwamba eti kwa Kenya tumeanza kuwa na bad manners, especially kwa wanasiasa. Eti this shoe ya Raila it will be very difficult to fill. Na tena eti he was influencing without using money. What's your take on this? You've worked with Raila Amolo Odinga. A character in terms of kuhu people. Eti baba watu walikuwa wanamwambia uoni pesa yake. Na basi hii umati inatoka wapi?
That is baba.
Eh?
Mimi nimekuwa Azimio. Tulifanya kampeni za Azimio. I want to tell you for free. Hata kama kulikuwa na pesa zinatoka, watu wengine probably walikuwa, whether you give people money or you don't give people money, walikuwa wanasukumana kwa uwanja. Walikuwa magari zetu zinajaa barabara. Hauwekewi mafuta, mwenyewe umejituma. Na mimi kampeni za baba hiyo ya Azimio, ndio niliparticipate pakubwa. But I'm telling you, hizo kampeni za Odinga si pesa. Na ni campaign. Sio mkutano.
Real campaign.
Ni campaign.
Ya presidential.
A true campaign.
Yani watu wamejisokota sokota. Ile ni kusokota sokota.
Viongozi wale wanataka kuchaguliwa. Wanataka kuona tu wamesalimiwa na baba. Yani it's like nikisalimiwa na baba nimepokea.
I'm done.
Are you getting my point? Na kuambia kwanza ya mwisho hii yenye ilikuwa hapa, ilikuwa hii ground iko hapa chini kwetu hapa Nakuru, Tulimalizia the last
Mazembe. submission. Mlimaliza Afra Annex.
the last rally. Tukumalizia Afraha tu, kwa sababu tukumalizia Afraha, tulimalizia hii ingine iko hapa.
Inaitwa Kamkunji.
Si Kamkunji. Hiyo jina imepotea. Iko tu hapa karibu na Kingdom Seekers, ile uwanja iko Kisuli.
Oh, Kisuli.
Kisuli.
Open grounds.
Yes, open grounds.
Oh, naona.
Unaona?
Naona Mheshimiwa Lee mukipiga firimbi.
Sasa, ni firimbi.
kesho ni
I'm telling you, magari karibu zinagongana zikitoka Molo. Soko Mjinga hakuna space. Hakuna gari inge overtake. Kwa sababu una overtake ukanyange watu. Ilifika mahali wao washuke.
Viongozi
walishuka tao. Wakakuja mguu. Kwa sababu gari zimefunga kila mahali. Na sasa wale walikuwa ndani ya magari hata walichelewa. Kinara walifika mapema. Pale kwa nini?
Kwa Kisulisuli Grounds.
kiwanja.
Yes.
You could see so many cars. I mean, Baba was a person of people. Mtu wa watu. Mtu hahitaji pesa. Ati hizi mnaitwa empowerment, mnapewa ngiri mbili mbili ama ngiri moja moja.
Hey, Bila kusign mahali.
ya nini? What?
Hey.
Unasainia nani?
Inaitwa pesa utas.
I'm telling you, unajua kama kuna mkutano watu wananyeshewa na wabaduki, ni mkutano ya Baba. Mkutano ya Baba, hata kulinyesha wanaume wanatoa shati.
Yes. Nikuulize.
Wamama wanapewa mwavuli na hata mtu hataki hiyo mwavuli.
Hapa kwa Azimio. Hapa kwa Azimio. Ebu tuongee story ya Azimio, tutoke Azimio tukuje ODM kidogo. Because sijui, empathetically, what happens to ODM and his political movement now? Eh? What happens to ODM? Kama mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, kama mwanasiasa, ODM iko wapi?
ODM.
Yes.
ODM iko salama tu.
Iko salama as we speak.
As we speak. Unajua kuna viongozi wale wanasaidiaga mtu. Na ukiangalia Baba mara nyingi yeye ako kwa ofisi yake lakini ako na workers. Hiyo ndio mimi kitu niligundua. Ako na jeshi ya kufanya kazi. Kwa sababu wakati tulifanya maandamano ya Baba hapa. Mimi nafikiria niliongea na Baba kama mara mbili. Lakini alikuwa amenipatia jeshi. Wandayi, amenipatia wakili yake Mwangi. Ameniambia, hata sikumbuki madamu mwingine Mkikuyu ako kwa ofisi ya Wandayi. Yani, he had people.
Iko watu wa kufanya kazi.
Wakati tunaenda kwa hiyo kiwanja, wakati tulienda kwa hiyo mass. Ya baada ya hiyo maandamano, tukifika pale, he has people. And not just people. Ba ako na viongozi. Na viongozi ambao amefunza.
Yes, they empowered.
Na kama sio kuwafunza, they have taken it by fire kutoka kwake. Kwa hivyo when they start working, wanafanya kazi kama Baba. Mahali tuko, ODM will be safe if they unite and say no to intruders.
Say no to
intruders. Let ODM be the ODM we know. Let ODM keep and surround na waweke kuta zao zikuwe ngumu. Kusiwe na mtu anapata mahali pa kupenyea.
I get you.
Are you getting me right?
Yes.
Hii maneno ya vyama kubomolewa tumeiona. Kuna kitu nilisikia my party leader Gachagua akisema. Some time back. Ati aliniambia tutaleta Baba karibu, alafu ODM is a very strong party na tutaipasua. Nataka kuambia watu wa ODM. Kama vile Mungu aishivyo, msikubali kupasuliwa. Kwa sababu your strength ni hiyo umoja mko naye. Na Baba hakuna kitu amebeba. Baba ameenda yeye Baba.
Freestyle.
Hivi tu ameenda yeye akiwa Baba. Hakuna kitabu amebeba cha ODM. Hakuna kiti Baba amebeba.
Hakuna fedha.
Hakuna hata fedha Baba amebeba. Hakuna akili ya mtu Baba amebeba. Hata akili zile zimesoma vile Baba anafanya mambo kwa hao viongozi wa ODM, hakuna akili Baba amebeba.
Zote amebakisha.
Ningewasihi, kama vile Mungu aishivyo.
Kama mnataka ODM iishi, ODM idumu, msikubali kupeana chama ati iunde serikali na mtu mwingine.
Tayari si nilisikia, tayari nilisikia.
Kuongea ni sawa.
Kuongea ni sawa.
Wacha mtu aongee na afanye sarakasi.
Yes.
Mambo mengine inakuwaga PR. Unasikiaga PR.
Rais amesema eti asisikie mtu anakuja kubeba ODM eti anapeleka upinzani.
Wacha nikwambie, ODM is known as opposition.
Yes.
And if ODM will not be opposition, ODM ikiwa ODM, imake the government.
Yes.
Let other people join you to make the government, but not you ODM to be consumed.
government,
Mwingizwe kwa chama.
Majina ichange.
Majina na sijui na uongozi na katiba na kila kitu. Mtakuwa mmeisha asubuhi na mtazika ODM kwa kaburi ya sahau. Mimi ningesihi ODM kwa sababu kwa hiyo muda tumefanya kazi na wao.
Yes.
For more than 5 years now, is around 7. They are good people and they mean what they want. Wakisema mi nataka kuvuka mto, lazima wavuke.
Yes.
Whether wataweka daraja ama wataswim wataruka, it doesn't matter.
ama watoe viatu, Ni kuvuka, kuvuka.
Washasema tunavuka, lazima wavuke.
Yes.
And that is Baba, the spirit of Baba. Kama ODM itataka kudumu na kama kabisa kabisa wanataka kuishi kama wamefurahisha baba yao,
yes,
they must keep ODM united. Baba akiingia serikalini alisema aje? Baba ni mzuri aki. Si mi napenda.
Yes.
Alisema, "Mimi nimepeana experts."
Mimi nimepeana experts.
Lakini mimi sijasema ODM ndio imeenda wapi?
Kwa government.
They will be very, wacha nisimalize.
Usimalize. Wacha.
Kwa hivyo, kama wao watakubali, mtu awache kupandapanda maneno kwa Baba.
yes, Na ili By the way,
kwa mdomo ya Baba. kwa sababu he personally said.
Si, mheshimiwa, nisikukate. I just want to build on your debate. Eti tayari kuna three factions. Eti Baba aliniambia. Na kuna one, two, three groups of factions. Kuna kila faction ni karibu na watu nne, tatu tatu. Baba alituambia. Sifuna, Baba alituambia. Didi, didi, Baba alituambia. So who is speaking the truth? Bas.
Ida.
Ida. Ida.
Kama Ida ameongea.
Eh? Kama kwa hizo factions Ida ako, watu wafuate hiyo.
But I want to tell you.
Yes.
Nataka nikuambie Ujibi. Ile mimi
Umejua umenimaliza kwa kusema Ida, hata hiyo story, Hiyo story sasa nimewacha.
Definitely. Sasa, nani mwingine anajua Baba kuliko Ida?
kwa sababu
And if not Ida, nini?
Yes. Legacy.
Kwa sababu hawa ndo wamekuwa One on one Na Baba.
close na yeye. na yeye. Yes.
But politically, nataka kusema hivi.
Politically.
Baba si mjinga.
Politically.
Aki mzee. Wachana naye. Baba, mkutano ya mwisho, wachana na hizo. Hizo za nyuma zinaweza kuwa erased.
Yes.
Kwa sababu present tense ndio huwa ina work.
Yes.
Present What was the present tense?
tense. Yes.
The present tense was, mimi nimepeana huko experts.
Yes.
Waende wakasaidie kutengeneza nchi ya Kenya. Kwa sababu mimi niliona inaenda
kuanguka.
Kwa hivyo nimepeana nini?
Experts.
Kwa hivyo ma MP wenye wamepeanwa ni experts wa nani? Wa Baba.
Yes.
Waende wakasave Kenya kutoka nini? Mwanguko.
Yes.
He did not give out his party. Alipeana experts as persons.
That's very categorical.
You getting it?
I do.
Baba ni mwise.
Yes.
Mbaya mbovu.
Mbaya mbovu.
Ati mimi nimekupatia experts.
Yes.
Lakini sijakupatia ofisi yangu.
Yes.
Hivyo meaning hakupeana ODM. Watu wakitaka kwenda na wanaenda na jina ya ODM, wajue sio ile Baba amesema. Unajua mimi si wa ODM. Na mimi si wa hiyo community. But I love the community.
Yes.
Because of the unity and the way they do things.
Yes.
Wako nao na heshima yao tena.
Yes.
So ile kitu najaribu kuwaambia ni ya kwamba Baba mwenyewe alisema nimepeana Experts. Kwa hivyo kwa chama yangu niko na maexperts.
Yes. I donated them.
Meaning nyinyi mlichukua serikali, hamkuwa na mpango. Kwa hivyo mimi nimekuja kurescue my people, the Kenyans. And that is why I have donated These experts to rescue the nation.
these experts.
That is Baba.
I get you.
You get me right? Akarudi akamalizia. Nani amewaambia ODM hatutakuwa na presidential candidate
come 2027?
Come 2027. Na mimi nikasema, Baba, umemaliza. Utakuwa kwa debe.
Umejua tangu Baba aingie serikali na expert au experts, ha? Umejua hata watu wengi wako confused. Lakini let me just bring one last part hapo. Then tutoke hapo kwa ODM na Baba. Unaona kama kwa our young leaders, young ODM leaders, who will carry Raila's vision among young leaders? Ukiona wewe, ukiona from your political eye, nyumba sahii ndio hii imebaki, functions zinatokea, who is the vision carrier hapo ukiwacha family?
Tuondoe family. Well, mimi kama ningeambiwa nichague, ningewapatia Babu Owino.
Babu Owino.
Ningewapatia Babu Owino, na Babu Owino ningemwambia kaa karibu na Winnie.
Akae karibu na Na Winnie.
Na Winnie. Kwa sababu Winnie anajua mambo mengi. Huyu mtoto achana yeye. Huyo mtoto wasimuone tu.
Kuna grooming amepewa.
Huyu mtoto, kenye kimeplantiwa ndani yake, nobody can remove. And kuna mambo mengi na kuna similarities za huyu mzee
na daughter yake.
Kwa huyu mtoto yake. Na unajua kuna mtoto ana growigi na ana partake
hizo traits.
Ile kitu ilikuwa ndani ya baba yake ama mama yake. Winnie has that. She has the qualities. But she's young.
She's young.
She's young The age factor and also in political Arena.
politically. So the age factor. arena. Or matters.
She needs to be Groomed.
groomed.
But ule ni yule atakuwa Rao. I'm telling you, Winnie atakuja kuwa Rao.
Huyo msichana.
Huyo. Ayai.
Time will tell.
Ngoja tu. Banasema ODM wanaweza sikia tukisema vibaya, tukisema Babu. But unaona kuna ile ya wazee. Nasemekanaga panapo wazee
hapaharibiki mane?
Na sisi tunasemaga usimwage maji. Mahali wazee Wamekaa.
wamekaa.
Chama cha ODM ni chama ambacho kimekaa kwa miaka mingi. Ni chama you cannot just assume. Ni chama ambayo kinaweza hata tawala. Kwa sababu ni chama kinaweza kutengeneza maurafiki. You getting?
I get you.
Ni chama kina, Baba alikuwa anajua kuleta marafiki. Nalete marafiki. Ameleta Kalonzo, ameleta sijui wa Eugene, ameleta Martha, ameleta, yani anajua kuleta karibu.
Kumobilize na kuleta, kuweka pamoja.
Yes. Na qualities zake za leadership. Yani unajua hakuna kiongozi ameshawahi kuwa Kenya anaweza gonga kama Baba. Na punching yake peke yake. Watu saa zile mambo imeharibika, watu wanangojaga Baba atasema nini.
Si aongee.
Kwa nini Baba anasema nini kwa hili? Unaona?
Yes.
So he was that man. So mi ningependa kuambia watu wa ODM, sisi hatutaki kuingilia mambo ya jikoni yenu.
Yes.
But tunawapenda tu.
Mnawapenda tu.
Lakini msikubali kuwekwa box, because tayari nyinyi mshawekwa box. Tokeni kwa hiyo box, kwa sababu haijakuwa sealed. Wako kwa box.
Bado iko open.
Lakini iko open.
Yes.
Jitoeni kwa hiyo mtego. Msikubali kufungiwa kwa huo mtego.
Aya, hebu tusonge mbele. Iko hapa DCP. Tuweke kando. Iko hapa Jubilee. Tuweke kando. Bas, the Uhuru factor, the Gachagua factor, the Baba factor, na siasa ya Kenya moving forward, considering eti chama tawala ni UDA.
Oh, inaitagwa UDA?
Hii chama, hii United Democratic, hii wheelbarrow.
Hii green. Ni green ama ni yellow?
Mheshimiwa, unakuta ya kwamba Uhuru hata kulay wreath pale kwa kaburi alionyeshwa, kuna mkono ilimwonyesha pale, aende aweke kando ya Rais Ruto pale. Uhuru
It was very significant. I don't want.
Eh? I don't?
Sitaki.
Eh. Was it by mistake or it was symbolic?
Not. Alimaanisha kenye alikuwa anataka kufanya.
Na akarudi hapo tena kesho yake. So I think
Because meaning uhusiano wao, urafiki wao sio wa kuchezewa. Na yeye hakutaka kuparticipate na hii scam.
Hii scam.
Kwa sababu hii maneno ya state funeral, it was not real.
Yes.
Guy, it was not real. You cannot tell me unapea baba a state funeral, hutaki watu waliopigania uhuru wa taifa la Kenya pamoja waongee. Hamtaki.
Okay.
Watu wa Azimio.
I get you. Pale Nyayo.
Na usisahau baba alikuwa president wa Uhuru.
I get you.
Tuko sawa?
Kama leader ya Azimio.
Hii mazishi ilikuwa yetu tukanyang'anywa. Kwa sababu hatuna pesa.
In quotes.
Yes.
In quotes.
Yes. Na hatuna hizo nguvu za misuli man. Hiyo mambo yote ilifanywa.
Hamna platform.
Yes. But
mazishi ilikuwa yenu.
Iliniuma. And I was asking myself, why Baba? Why did you have to die in this broad-based thing? I wish tunakuomboleza yule shujaa. Yani, I wish tunakuomboleza ule Madera.
Yes.
I wish baba tunakuomboleza. Eh? Tukiwa sisi Azimio, with or without Kenya tulie. Oh my God.
I get it.
Unanishika?
Yes.
Sasa hapo ndio mimi nilikuwa.
Yes.
Kwa sababu hii maneno ya ai aje sasa unasema ati state funeral na huku unapitisha mabill ukisaini ya kuwa Kenya.
Aya, hapo kwa mabills, eh? Hapa kwa mabills, kwa mambo ya
Mimi wacha hata ni mimi sasa sitaki kuongea sana.
Aya, tutoke huko kwa mambo ya tukuje kwa mambo ya cyber security. Tuseme tu balance ipi? Katiba yetu ya Kenya ndio hii hapa. Katiba ndio hii. Katika chapter 5 imetuambia the rights za Wakenya. Hizi sheria, especially hii ya cyber, siku hizi tunaambiwa kwamba kila kitu ni mtandao, biashara ni mtandao, siasa ni mtandao, kila kitu ni mtandao, mpaka mahubiri kanisani. How do we balance between privacy, rights za privacy and state surveillance? Kwa sababu mambo ya state surveillance ndio inaongoza, imetuelekeza kwa rais kujaribu kudhibiti hii mambo ya mitandao kidogo. Na mimi niko na privacy yangu kama Ojimbi, to balance hii vitu mbili kivipi?
Ati walisema mimi nikiandika message itakuwa kuna mahali ina report ndio iende.
Ndio ifikie recipient.
Unaona?
Yes.
Kwa hivyo hapa mahali inapitia ni wapi? Na hapa mahali inapitia why? Why do you unaingilia privacy yangu kwa nini? Katiba inasema nini kuhusu my privacy?
Nobody should infringe into your privacy.
It is my private life. Mbona unataka?
Eti haki zangu inaisha mahali mapua yako inaanza hapo. Nisiguze, nisikaribie, kuna boundary.
Who is this government? Are we not the government?
The government is the people.
The people. And we are the people. And we are saying we don't want that. It is us who are saying power belongs to the people. People's power. Power. Unanipata?
Yes.
Kwa hivyo even the person mwenye anapitisha hii bill uweza amepewa na the people. Meaning people can say any, yani can do anything. Kwa sababu Ojimbi, we umepewa nguvu hapa na mwenye hapa. Alafu sasa wewe unataka kumfungia.
Unataka kumfungia hawezi ongea, unataka kumfungia hawezi toka nje, unataka kumfungia hawezi guza hii kompyuta.
Asijue kuhusu program
Eh? Who are you? Who are you? Are you getting my point?
Yes.
Wewe ni nani?
I'm misusing power.
We ni nani?
Mi ni employee.
We ni employee, but you don't respect the employer.
Yes. I don't respect the boss.
Mahali tunaelekea ni mahali tulikuwa na the other constitution. Ile ilikuwa inasema president is above law. Na unajua mimi nilisoma hiyo kwa darasa.
Yes.
Tulikuwa tunaita civics. Civic education.
Yes.
It was a subject wakati nilikuwa mimi nasoma.
Yes.
Na tulikuwa tunafundishwa hiyo. Ati mwalimu anakuja kwa class, mkisoma hiyo ati the president is above the law. Sikuwa na understand.
I pledge my loyalty to the And the Republic of Kenya.
To the president. Do you remember? Of Kenya.
Yes.
And the president is above Actually tulikuwa tunaisoma kwa darasa.
the law.
Na mnapewa mtihani.
On that.
Na mkimaliza hapo, the next question is, who is the president of the Republic of Kenya?
Yes.
Mzee
Daniel Toroitich arap Moi.
Ehe. Wengine nao walisoma Mzee
Jomo Kenyatta.
Wengine wakakuja sasa hii ya Uhuru hiyo, hatukukuwa na hiyo.
yes, Juu katiba mpya imekuja.
Katiba nayo Ikaingia.
ikakuja.
Hii maneno yote ikaisha.
Katiba ya page mingi.
Na mimi nataka kuuliza.
Yes.
Hii katiba, kwa sababu tunajua ni referendum. Hii maneno wafanya backdoor. Why are they doing them backdoor? Mimi sina shida na president. I have a very big problem with the MPs.
Members of Parliament.
Na nataka Wakenya mnisikie vizuri. Wakenya mnisikie vizuri. Hatuna bunge.
Hatuna bunge.
Mjuage tangu tarehe ile 25th
of June 2024.
Yes.
Hatuna
bunge. Why? Kwa sababu wabunge walishaingia kwa mfuko. Wabunge hawawakilishi anymore. Tukihesabu the Finance Bill 2023-2024, come to Finance Bill 2024-2025, kuja sasa kwa hii bill hii yenye wanapitisha kama baba amelala hii.
Hii ya 8 bills. Hii mambo ya cyber.
kuja Impeachment, kuja kwa impeachment ya Rigathi Gachagua.
Yes.
You can tell whether we have a parliament or we don't have. Na mkini mimi nataka kuambia Wakenya hatuna bunge. Kama tungekuwa na bunge, sincerely, Ojibi, hizi bills hazingepita.
Kama tungekuwa na Ehe.
bunge. Kwa sababu wabunge wetu ni yes sir.
Kwa sababu hao wabunge ndio wawakilishi.
Wabunge ndio wanastahili kutuwakilisha. Wewe Mkenya mahali uliko, kwa your constituency, mbunge wako amekunyoa bila maji.
Maji.
Tusidanganyane hapa ati, "Oh, president amefanya, president hafanyagi peke yake."
By the way, umejua hata kwa hizi sheria zimepitishwa, wabunge
Waongei, why are they not speaking? Nataka kuambia Wakenya,
Na unaona Kenyans,
kama utarudisha mbunge wako, we ni wa kuua Kenya.
Kenya,
Na mimi sipigii mtu campaign.
Kenya Human Rights Commission, Kenya Human Rights Commission washaenda kotini na hii kitu imesimamishwa.
Na mimi sisimami kiti ya ubunge. Imesimamishwa, Mungu saidia.
Ehe, hii ya cyber security.
Yes. Yes, I'm telling you this.
So yani sasa hiyo civic board ndio inafanya kazi yenye wabunge wangefanya.
mimi naweza kuwa nimekaa Unaona hii maneno?
Yes.
Hii ya cyber. Saizi tumesema kama ni organization, I'm working with a certain non-governmental organization. Tunaongea maneno, ninaandika my proposals, zinapitia mahali. Are you getting my point?
I do.
Kwa hivyo hata kugrabiwa kazi yako unyang'anywe iende, itaenda. Kwa sababu mahali inaripoti ni wapi? Si inaripoti kwa watu. How good,
how objective.
Yeah. Au watu ni wana nia njema gani kwangu? That is point number one. Point number two, kama kuna exchange of money, munanena tu hapa. Na unakumbuka kuna kijana alikuwa amemake a lot of money online na alikuwa ameshikwa.
I do.
Unakumbuka? Ati ameshikwa, ametoa wapi hizi pesa?
Na anafanya kazi ya online. Meaning hata privacy ya ule mtoto, hata kabla wasaini hizi bill, washaingilia.
Seriously Infringed.
Wanataka kujua na mimi si mwizi. Kwa hivyo hata hizo biashara za online sasa ziko na shida.
Aki watu naona waki Eh?
Mtoto mwingine Mtoto mwingine alikuwa anafanya na NGO fulani na pesa ilikuwa pesa inapitia kwa akaunti yake mingi kwa sababu alikuwa analipa wafanyikazi. Unajua alienda missing na akakaa sana kabla apatikane, kwa sababu anachunguzwa, na unajua ni biashara yako, meaning tutakuwa even na business insecurity.
Huyu mtoto
Insecurity itakuwa juu sana.
Like in all spheres.
Yes. Meaning tutawachana na hapa na wewe, alafu nikifika huko kivumbini, sijafika, sijulikani niliko, nimefuatwa tu hiyo maneno ya online, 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 online. Hii maneno wachana nayo, hii kitu waache. Na hii kitu imekuja kwa sababu ya kelele ambayo imekuwako since 2020, hiyo tarehe 25, kwa sababu watoto wamekuwa wakiandika kwa mitandao, wakikasirika, wanajiongea. Unajua maneno ya demokrasia ama maneno ya hiyo freedom expression, una express kwa njia mingi. Unaweza express kwa kupiga duru, ni kama tu kuomboleza. Unaweza jiexpress kwa kukasirika na kunyamaza. Unaweza amua kunyamaza kimya. Hata kotini wanasema hivyo. Unaweza amua kukimbia mbio kaa wazimu, unaona?
Hiyo ni kujiexpress bado.
Unaweza amua kuchukua bendera ukimbie hii Nakuru, kama vile mi nakimbiaga na gari yangu na bendera na napiga kelele. I'm expressing the anger, I'm expressing the pain.
You are passing the message.
Yes, I want people to know and I want people to hear. Na that is the only best way. Unajua hata umenikumbusha, walikuwa wakisema sijui mnapelekwa kwa DCI. Yani anything that you wanna do lazima upitie kwa DCI, sijui ukafanye nini. Sasa hata saa hiyo iko wapi? And why all this? Kwa nini Raila alipigania nini? Matiba alipigania nini? Rubia alipigania nini?
Hizi freedoms.
Eh?
Anyona.
Walipigania nini hawa?
Charles Rubia. Matiba.
Koigi.
You call them Koigi. Just our neighbor here.
Yes. Walikuwa wanapigania nini?
Hizi haki, freedom of expression.
Sasa wanaturudisha pale. I want to tell the people of this republic, hiyo bill ikipita, haki tutaingia kwa dictatorship. Tutakuwa tumejiingiza kwa one party, kwa sababu the dictator belongs to that chama tawala. Kwa hivyo tunarudi mahali tumetolewa na baba, na sijui tutapata wapi viongozi wengine wale wataamua kufa kupona, kupigana kwa nchi. Tena sasa itakuwa fourth liberation or third liberation?
So tunaweza sema sahi
Fourth.
Itakuwa fourth.
Fourth liberation. Why? Kwa interest ya nani?
Because of the limited democratic space. That means, mheshimiwa, sahi tunaweza sema Kenyans online, Kenyans are no longer safe online.
We are not.
Kenyans are no longer safe.
We are not, Ojibi.
Yes, and that means
And it is hey, ni jambo ngumu kueleza kwa sababu uko mtumwa. Unakumbuka wana wa Israeli wakiwa Babylon?
Yes.
Nataka kuleta Wakenya karibu, wasomi wa Biblia, wale mnasikiaga Babylon vile kulikuwa, wale wanaonanga movie ya Babylon, vile watu walikuwa wanateswa na wanachomwa, vile watu walikuwa wanatolewa kwa nchi nyingine wakiletwa kwa nchi hii kama watumwa, na you cannot say anything else or do anything else isipokuwa ile umeambiwa. Hivyo hapo ndo Kenya tunaelekea.
Ni utumwa, utumwa.
Yes. Ojibi, hii redio yako hautakuwa ukiongea ukiniuliza maswali unaniuliza. I want to tell you for free, vile mimi ninatokaga ninapiga kelele huku na gari yangu nikitangaza, I will not do it.
Vile una respond to cases, vulnerable cases.
Yes. Ati nimeenda na huko Nimekutana na mtu ameuliwa kiholela. Alafu I've decided tuandamane, tufanye. Saa ngapi utawekwa ndani? Kwa hivyo Wakenya tutaendelea kufinyiliwa. Majambazi wataendelea kufanya uhalifu. Insecurity itakuwa 99% in this republic.
Insecurity.
Yes.
Itagrow.
Itagrow kwa hali ya juu sana. Kwa sababu usisahau tunaripoti hizi cases. Zingine tunazionaga kwa social media. And then unakimbia pale, unataka kwenda kujionea, ndio ujue kenye kinaendelea. It will be normal. Kwa sababu kila mtu anaogopa. Kwa sababu hutapata 200, walisema 200 million or 200 what?
200 million.
Fine. Kwa hivyo kwa sababu sitapata hiyo pesa, nitaozea jela, hiyo uhalifu sitatangaza.
Eti walisema 200 what? Hapo sijafanya utafiti.
Mi sijui ni 200, whatever it is, mi nimeona imeandikwa na zero mingi. Imeandikwa hapo tu na zero mingi.
Mheshimiwa.
Even if it is 20,000. Ni nani huko mashinani atapata hiyo 20,000?
Ni pesa.
Hata kama ni 200,000, ni nani huko mashinani mwenye anatumaga hizo pepe, whatever, hizo wanapeperusha?
Umejua sometimes Mi najiuliza vile tu umesema labda wabunge wetu tuwalaumu.
Nani atapata?
Mi saa ingine najiuliza, do we need this many, many, many laws? Do we need laws or we just need to be disciplined? Because tayari Tuko na sheria, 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 then we are creating laws yenye bado ina infringe kwa katiba, because hii ndio supreme kwa kila
Yes, we need to. Mimi siku ingine nilisema, katiba hii yetu ni ngumu sana kwa sababu it is never implemented. Ile kitu tuko nayo inasabotajiwa kila siku. Yani the government so busy kuangalia kipengele ambayo inawafinyilia na inawapindua the other way round. Wakishindwa kuipindua the other way round, wanaingia mahakamani. So Kenyans are never safe.
Umejua ndio mimi na compare hii kitu na mwenye alibuni sheria eti ukiingia cell toa belt, toa kiatu.
Sasa hiyo nayo ilitokanga wapi?
tedede, Tedede. Alafu hata I think hata mwenye alibuni hizo sheria, yes, siku moja pia alijikuta huko.
Na kiatu kimoja.
Toa mshipi. So ndio umejua that's what you are trying to say. Eti ukibuni sheria usibuni na Mheshimiwa Assumpta in mind. Buni for destiny. Inaitwa kwa mlikuwa mnasema
Unaona hii kutoa hii cyber hii? Mtu anajitoa ni kama unaishi kwa nini? Hao wabunge. Wanapitisha hii kitu ni kama wataishi. And I am telling you for free. Unaona hii yenye inapitishwa? Utakuta chini ya meza wameweka ile ya kuongeza miaka. Si wameshinda wakisema 7 years?
Oh, miaka 7.
Kwani huku umeona wewe hiyo kubali hiyo GB?
No, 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 I know it is live na inaendelea kwa bunge. Na iko kwa table sahi.
I'm telling you.
It is one of the active bills inadiscussiwa sahi. 7 years.
Hakuna mtu Kenya hii anakaa miaka 7, wakae 3.
Na hiyo pia Wakenya wamenyamaza, waiongei.
You know,
na kuna important things ya kuongea.
Wacha nikuambie.
Yani nikuambie, yani tukae tu na mbunge, eh?
Hii bill tumepatiwa ili ishift our mind.
Umejua mweshi, na umejua nashangaa na kitu moja, na vile wabunge wengine ni underperforming.
Kwanza wanakaa hapo wakifanya nini?
Nimeona hata mwingine juzi,
Watu wabunge wote wako na red card.
Nimeona mwingine juzi ako bare chest kwa mitandao. Sijui ni Photoshop ama ni nini.
Sitaki kuongea hiyo.
Sijui ni Photoshop ama ni nini. Aki wabunge mnatuonyesha maneno.
Na mna ona wanaume vile wanakaa mbaya mkiwa na mna nguo.
Aki tuwe na manners kidogo waheshimiwa.
Wacha nikuambie. Nimeambia Wakenya. Ni vizuri kuwaambia tu ukweli. Mimi sitaki kiti ya mbunge. Mimi nataka kiti ya women representative.
Yes, ya Nakuru County.
But nataka kusema hivi, tujue hizi sheria ambazo zinatuua. Hizi sheria zimepitishwa ati wewe ukipatikana unaozea jela. Kwa sababu ikiwa Waititu alikuwa ameshindwa kulipa ni milioni ngapi?
Milioni 50.
Na wale watu watamchangia na wewe ujibi.
Na tayari huyu ni governor.
I'm telling you
mwenye account yake ilikuwa imeiva. 50 million ili mheshimiwa apate. Kama Waititu hawezi pata, Hohehahe atapata wapi?
Sasa hiyo ni kumaanisha ya kwamba Kenya hii tumefungwa midomo. Na tumefungwa midomo tusiweze kuongea mabaya. Kwa sababu kama tungekuwa tunaongea mazuri, tungepigiwa makofi.
Kama si kukosoa, tunakosoa
system.
System. Hakuna kitu kama hii. Hata they could not have bothered kuangalia watarekebishia wapi.
Inasema knowledge is power. I think we are...
Tunafungwa midomo Wakenya. I'm telling you, tumerudishwa kwenye Raila alitutoa. Tumerudishwa kwenye kina Koigi Wamwere walitutoa. Tumerudishwa kwenye akina Njoya na kina nani?
Gitari.
Na kina nani na huko?
Okullu.
Ehe, na ule mwenye aliuliwa hata hatujuagi alienda Ouko.
Ouko. Alexander Muge.
Unaona mahali hao watu walitutoa?
Ehe. Ndingi Mwana a'Nzeki.
Watoto wetu wajue. Let our Gen Zs know that hapo ndio tunarudishwa. As much as tunakimbia, watoto wetu tusaidieni, kujeni tusaidiane.
Yes.
Msilale. Wakenya msilale. Guy.
Kuna swali hapa, Elisha
J. Na muangalie kama kuna nini inaningoja hapo chini.
Hakuna. Hakuna. Kuna Elisha J anauliza, mheshimiwa, hizo tu mambo umeguzia, mambo ya Raila eti vizuri sana. Huyu ni lecturer huko Laikipia University. Na eti hii swala ya wahadhiri wa vyuo vikuu wamegoma sasa one full month. Eti kuna first years wamereport hatufundishi. Mheshimiwa, what's your take on this? Unawakilisha vijana, unawakilisha wamama, families are undergoing tough times, eh? Watoto wanalipiwa hostels. Ameandika long message, eh? Eti, what's your take on this? What is the
That is the
report back to work formula?
Sasa ujibi. Tuko na watoto wamesoma.
Ukiona lecturer anaandika kitu kaa hii.
Kwanza unajua hao watu wako na depression.
Yes.
Hiyo ni njia moja ya
kujiexpress.
Thank you so much, mwalimu. You know, everybody is depressed, and especially teachers, principals, and the class teachers, even nursery school teachers.
Yes.
Wale wa serikali. Everybody is depressed. And if not depressed, wako kwa njia.
Yes.
Na unajua depression ina resultigi na mambo mengi.
Yes.
Depression unaweza kupigwa na stroke, depression unaweza kufa, depression unaweza kuwa wazimu. Hapo ndio serikali imefikisha walimu wetu. They either die, become mad, ama
become paralyzed.
Uwe paralyzed.
Yes.
Unakuwa kikabeji.
Na hiyo masomo yote.
Unakuwa kikabeji tu.
Yes.
Let me start by saying,
that's very painful.
Yes. Na inanikera kwa sababu I've lost a dear cousin of mine, a principal. A principal. Nafikiria ni kama miezi 4 tangu alizikwa. Kuna mwalimu mwingine alizikwa hapa Bahati hapa.
Yes.
Hapa neighboring hapa.
Yes. Hapa Nakuru North.
Out of depression.
Yes.
And vile mwalimu amesema, nataka kuanza na kusema hivi. Serikali hii iko na uchungu sana kwa sababu watoto wamesoma sana. Na kizazi ambacho kimesoma sana, ni kizazi ambacho kilisoma na masomo ya bure.
yes, Masomo ya Free education, I get you.
bure. You get me?
Eh.
Masomo ya Kibaki.
Yes.
Alipoingia alisema watoto wote warudi shule, machifu, mtafute, mkiona mtoto anatembea kwa barabara apelekwe polisi.
Nakumbuka hiyo very clearly.
Unakumbuka?
Yes.
Kwa hivyo watoto wote Waliingia class.
waliingia class. Yes.
Wale wa secondary, wale walikuwa performing, waliingia universities. Ikatolewa mpaka HELB.
Yes.
Enda ujaze HELB. Baba yako ni wa kuchoma makaa.
Mtoto anasoma.
Uko university unasoma.
Yes.
I'm a beneficiary, my daughter.
Yes.
Alisoma hiyo
free education.
Free education.
Yes.
Na katika hiyo free education, na huyo najua mwalimu atasema, ungelipata first class honor, hiyo university lazima ingekutafutia kazi.
yes, Yes.
Lazima ungepewa kazi.
With first class honors.
First class to motivate.
Me as a student. Yes.
Students wengine wasome kwa bidii, kwa sababu ukipata hiyo first class, kabla uende hiyo ya juu, already unatoka hapo kama uko kakazi.
ya masters,
Hata wewe mwenyewe unaringa.
Very encouraging.
You see?
Yes.
Na Tukakuwa na kizazi ambacho kimesoma. Na hao watoto wetu ambao wamesoma, wakati regime ya Kibaki iliisha, sasa wakakuwa frustrated kwa sababu wamesoma na hakuna kazi. Na hakuna sasa mwenye, unajua maono inakujaga na mwenyewe. Unajua hata Raila ameenda na maono yake.
Yes. Is the vision bearer.
Yeah. So Kibaki naye na hii masomo yake na economy.
Yes. He was the vision bearer.
Yes. Na unajua alikuwa economist. Na alikuwa ana, in fact hata biashara zilikuwa zimeinuka. Kwa hivyo alikuwa na agenda ya hii masomo na watoto wataenda Unaona?
watu walifanya projects.
Mambo mengi. Lakini sasa badala ya watoto wasome, waingiwe kwa maparastatals, tulifunga parastatals. Tulimaliza makampuni zote kwenye watoto wetu wangeenda. Tukafrustrate investors. Wakafunga. Kwa hivyo wanasoma, wana job.
Tuna process, hakuna mahali tunawapeleka.
Na sasa mahali tuko, hii kizazi kinatembea barabara, wanauza mahindi, wanauza mayai, wanauza kahawa, wanauza nini kwa barabara. Na huo mtoto ako na makaratasi.
Iko kwa nyumba.
The generation is very bitter. Very bitter indeed. Kwa sababu na hiyo makaratasi yote bado anaomba mama yake ama baba yake 100. Mpaka yeye mwenyewe anajiona ama failure. Hata mimi nikienda kupigana huko kwa maandamano, I don't care even if I die. After all, mzazi wangu atawacha kuniona, anaona failure. Takuwa nimemmalizia shida, na mimi mwenyewe nimejimalizia nini?
Shida.
Sasa hii kizazi ndio kimeingia kwa mitandao
as their tool.
Na hii ndio sasa inataka kufungwa. Hii kizazi ambacho kimesoma sana kinaleta maneno, mtu ako uhai lakini ako kwa jeneza. Unaona hiyo cartoon?
Yes.
Hii kizazi ambacho kimesoma kinaweza kufanya maneno, kinafuata, kinachokora serikali, kinaletea watu maneno. How are they getting these informations? Na hizo ndo zinataka kufungwa because this generation inaweza ingia hata kwa mitambo. Si unakumbuka siku nyingine wakisema sijui nani amefutwa?
Yes.
Wanaingia kutaka
Wanapakua.
They are good, they are good children, I love them. Unajua?
Wanapakua hata chenye watu hawajajua. These guys.
Na wanaweka wazi. Siku hizi tunajua maneno hata kabla haijapikwa. Tunajua maneno hata kabla haijakuwa announced. Inakuja tu, sasa sisi tunangojea breaking news. Unaona hata hii ya Rao. Tulikuwa tunangojea tu breaking news, lakini wao
They had known it 2 weeks ago.
Yes. And again, every young person in the government akiona kakitu anarushia hao wengine.
Every young person in the Yes.
In the government. Hata kama ako kacheo gani. Anachokora hivi, asharushia hao wengine. So hiyo ndio inafightiwa. So where am I heading and coming from?
Yes.
Masomo, mwalimu, nataka nikuambie, the government is fighting education. Kenyans should know that. Mwenye ajui ajue. Tutarekebisha kwa kutoa hii regime, mwalimu. Fanyeni bidii. Kwanza wale watu ambao wameajiriwa na serikali hawapigagi kura. Wakipewa holiday, wanaendaga manyumbani. They don't vote because they take it as their holiday to do their things. If it is women, they want to clean up their houses. Even if it is men, they want to go bash, bash and beat.
Magame games.
Ehe, sasa saa hiyo ndo wanaichukua kama holiday yao. Kwa sababu hawako kwa maofisi. I want to tell you that holiday is for you to vote and vote wisely and vote the government that is not oppressive to mwananchi. Kwa hivyo mwalimu, hii serikali kwa kuwanyima pesa, it is fighting education. One, imeua HELB. Secondly, bursary zimebaki kwa sababu ndizo wanafanya nazo campaign. It is not for the betterment of mwananchi. Imebakishwa na ndo wanaipigania isitoke kwa sababu ndio kiti yao ya kupiga siasa. Ndio muabudu.
Bursaries.
Bursary zimewekwa ili Wakenya muende mkawaabudu MP wenu. Muwapigie magoti.
Yes.
Muende kama mnakufa. So that
Waabudiwe.
Utaimba wimbo yake. Nimewaambia tumefanywa Wakenya kuwa watumwa katika nchi yetu. Sisi ni kaa tuko Babiloni, ile language wa alema mtu ata understand.
Because
ni kama wana wa Israeli wakiwa kule Babiloni. Sisi wa Kenya tuko katika Babiloni fulani hapa. Kwa hivyo kwa masomo, the government is fighting education ili kizazi kwanza tupunguze wasomi ili waache kwenda na hiyo speed, kwa sababu hiyo speed naona hata kama itaangusha ndege. Hawa Gen Z hawa, nyinyi mnasema mko na rubani na mko na mitambo yenu huko. Unakumbukaga yule aliandika, akasema sijui aliandika nini, alikuwa anatafutwa, akasema, aliambia wale wa Marekani wale, akawaambia nyinyi mnashinda mkiongea mkiongea, si mvamie State House. Do you remember that?
Yes.
Alafu akasema wanatafuta mwenye ali-incite. Aliwaambia mi niko hapa Nyeri nimelala. Alikuwa Mkenya.
Yes, nimelala. I'm in Kenya.
Yani hapo ndio masomo ama imefikisha watoto wetu.
Imefikisha hii Generation.
Unaona? Ati ame incite. And you know inaenda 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 na wakashika safari. Mnashinda mkituambia mkituambia, si muende State House.
Umejua ndio mheshimiwa anajiuliza. What is 8 billion kwa government, kwa wahadhiri? What is 8 billion?
Very little.
8 billion.
But Wanapata, unajua kama baba angeamuka.
Eh?
Do you know why baba said he want to be buried in 3 days? Number one, to cut cost.
Yes, number one.
Yes. Secondly, not to waste resources. Number three, so that Kenyans can go back to work. Umeget?
So 3 days.
Mourning imeisha. But sasa hiyo state funeral, the fear that baba had of expenditure was even more than he thought.
Yes, ilikuja na state funeral.
Yes. Unaona, tumefanya mambo mengi sana yale ambao si furaha ya baba, but yamefanyika. Na sisi wa Kenya tumefungwa macho, Tulikuwa pale kwa wale watoto wetu ambao wamesoma.
hatuoni.
Na kwa nini mwalimu anasema kunyimwa pesa? Mwalimu, kunyimwa pesa, it is strategic. Ni kupunguza idadi ya wasomi katika taifa la Kenya. Ni kupunguza joto ya maswali na kukosolewa kwa government. Kwa sababu if you are, unajua kama wewe hujasoma, hakuna mahali kubwa unaweza enda.
Umejua sasa na
If you don't have information, then you are as good as nothing, kwa sababu hauna maswali ya kuuliza. Sasa nyinyi walimu, you are equipping very clever children na munalete kizazi ambazo kinaweza kufanya mambo makubwa katika taifa.
Inaitwa sharp generation.
Na sasa mtu mwenye anafikiria atakufia hapo, hatawahi toka, anataka sasa kusiwe na hiyo generation. Anapunguza joto ya masomo katika taifa la Kenya, mwalimu. Na sasa the only thing to, ameuliza tutafanyaje? Mwalimu, solution ni moja. Risasi ulioshika kwa mkono ni moja, ni kura yako mwalimu. Risasi ya pili ni kuongea na hao wanafunzi. Wale hawajachukua kadi ya kura. Na wale hawajachukua ID. Mwalimu, risasi yako ya kubadilisha ni kutokea wakati wa uchaguzi na kufanya uamuzi bora. Si ufanye bora uamuzi. Ufanye uamuzi Bora.
bora.
Let's have a change in this government.
Umejua mi nafikiria tu well, asante sana, umejibu mwalimu vizuri sana. Mi nafikiria tu juzi president amesema ya kwamba in 2050 tunataka kuwa katika level ya maendeleo na Singapore na Malaysia. Unaona hizo Asian Tigers huwa Tunajicompare nayo.
Akiwa wapi? Akiwa wapi?
Mi huwa najiuliza, hizi maono ya rais inaweza kuwa kuna mtu hapa katikati ana let President Ruto down. Ruto ako na maono mazuri sana. Si tunataka kuwa Singapore in 2050?
Singapore?
Eh?
Unajua mnaweza kuwa mahali popote pale. But what I'm asking today, ni watu wangapi wanalala njaa? Unatuambia maneno, umesema mwa 2050.
2050.
For what? Kenyans are sleeping hungry today.
Fully developed.
Yes, I'm asking.
Eh? Yes.
Leo ujibi, Wewe unajua watu wanalala njaa? By the way, Saturday nataka unipe unga. No, Saturday, no, Monday.
Saturday. Monday.
Kwa hivyo lazima unipe unga kesho. Yes. Kwa sababu ninataka kupeleka mahali Naivasha.
Kwa family.
Kwa sababu, because yes, mimi hata Mashujaa nilishinda kwa nyumba ya wazee. Yes. Tuko na watu needy and very needy in that matter. Wengine wanalala njaa. Yes. Wengine wanaenda one meal.
Wanakosa basic.
Because mume misuse pesa yetu. Hey, mume misuse pesa yetu ile tunalipa ushuru. You know, tunalipa ushuru and then you give back to us. Ensure mimi barabara ziko sawa. Yes. Ensure madawa ziko. Yes. Ensure mimi chakula niko sawa. Yes. Yani ensure kama ni stima niko fine.
Watoto wako sawa.
Ensure education iko fiti.
You are secure.
Security is okay. These things, all of them zime collapse. And you are telling us about 2050. Utakuwa wapi? Where will you be 2050? Even I myself. 2050 mimi nitakuwa nimeishi na Mungu, nimekutana na Baba, nimekutana na Kibaki, na nimewaambia ile mambo yote mbaya inaendelea katika taifa la Kenya.
Full report.
Yes.
Na mafile.
Even Baba is supposed to tell God, yes, to come down to Kenya and rescue his people.
Umejua naona 2050.
2050.
By the way, si mbali. Ni 25 years to come, huh? 25 years to come.
How old is he?
60.
Then ongeza. 75.
Yes.
Kuna wengine hata hawataona miaka ya Baba. Toka hapo. Nasema hiyo ni nini za Abunuwasi, hakuna.
Hekaya.
Za Abunuwasi.
Aya, sasa nataka tukuje nyumbani.
Na if you are promising Kenyans kuhusu 2050, serve them well today so that they will be there in that time, at that particular time, 2050, to celebrate you. But you killing us. Correct?
Umejua
you are killing us. Whom are you expecting to celebrate you 2050?
Vile umeguzia hii maswali ya Elisha J, mwalimu wa university. Umejua, na imagine tu vitu zingine zinafunzwa kwa university. I know ni technical, hata ukikumbuka. Kama unaweza kuta subject unit management of change. Management of change. Umejua our students wako so empowered, then wameambiwa this is the best standard yenye ukienda huko ufanye. Wakitoka nje, wanakuta vitu yenye walifunzwa ni upside down. So umejua we are even sending a wrong signal to this generation.
Of course, na hawataki hivi.
Waliambiwa hii ndio best standard, hivi ndio vile civilization iko. Watoto, hivi ndio, kama ni engineer, kama ni daktari, hivi ndio vile mambo iko. Anakuta kwamba ni upside down. Basi tukuje nyumbani. Mwezi wa 8, jukwaa la usalama imefanywa Kenya yote. I think imespill hata in parts of September. Wizara ya Interior ilikuwa inatembea hapa kwetu. Mheshimiwa Kipchumba alikuja mwezi wa 8, na hata alikutana na washikadau kadhaa wa kadhaa. So Nakuru, ripoti yake inatoa tu vitu kadhaa. Ya kwanza ni mambo ya community safety and governance, mambo ya land and justice, mambo ya service delivery na leadership, mambo ya women in the political space. So Nakuru hapa mambo imetokea kadhaa under jukwaa la usalama, mambo ya environment and health. Wacha tuanze na masuala ya environment na health. Lake Nakuru National Park, Mheshimiwa, how should leaders tackle this illegal fishing and pollution in Lake Nakuru? Kwa sababu wananchi wanazidi kuumia.
Let me ask.
Yes.
Mwanzo kabisa, why is it illegal?
Kwa sababu
eti ni, kwa sababu umesema illegal fishing.
Eti ni protected area.
Why is it protected?
Na eti government imesema ya kwamba samaki bado wamestudy eti iko na madini fulani yenye inaweza kuwa inaangamiza mwili ya binadamu. Hivyo
Madini ilitoka wapi?
Eti those are the reports wananchi wanangojea.
Madini ilitoka wapi? Unajua, kulingana na mi kusikia.
Yes.
Sijui. Wanasemanga Takataka, chafu, kinyesi, kila kitu ita takataka, drainages zetu, for quite a long time, huwa zimeelekezwa kwenye lake.
Inakuwa deposited hapa kwa lake.
Yes. Kulingana vile mi nasikia. Na hata sidhani ni hata saa hizi ukienda mle chini mahali walikuwa wametengeza ni kama hapo ndio hiyo inafika Kwanza ndio iwe treated iende, ilishakauka, meaning it doesn't work.
Hiyo sewage treatment plant. Oh, naiona ziko mbili, moja ndio hii karibu nyumba nyeusi pale.
Hata ukitembea utatembea ukikanyanga tu hivi, ilishakauka. Unaona? Kwa hivyo it doesn't work. But sasa mahali niko ni there before. Kabla Eveready ifungwe. Tunaongea kuhusu madini. Kabla Eveready ifungwe hata hakukukuwa na hiyo plant. Kwa sababu ilikuja kujengwa nafikiria baadaye. Eveready ni ya kitambo sana. Mi hata nikija Nakuru, Eveready was there.
This Eveready, this one.
Yes. Hata nikiwa ama mtoto mdogo tulikuwa tunasikia Eveready. Hata kuna wimbo ilikuwa, advertisement ya Eveready was very very nice.
Paka Power.
Paka Power ilikuwa inavuma kila mahali. Sasa zile chafu za Eveready nazo pia zilikuwa deposited wapi? Pale. And kulingana na historia, watu huwa wanasema zile vyuma, chuma, sijui ni chuma, ni metal, ni za aina gani?
Ni vyuma, Madini.
Hizo zilikuwa nazo pia zinapelekwa wapi?
Kwa maji.
Kwa maji. That is why they say hiyo taka ya Eveready ndio mbaya na ndio ni mbaya kwa maisha ya binadamu. Kwa hivyo wanajaribu kuzuilia watu kukula zile samaki, kwa sababu wale samaki wana feed kutoka kwa hizo taka, hizo iron and whatever.
Kwa hayo.
Alafu sasa zikiingia kwa samaki, wewe unakula. Inasemekana ya kwamba hizo metals ni very harmful kwa mtu. Kwa hivyo maisha yako inakuwa cut short. Nimekueleza?
Yes.
Kwa sababu mimi nilitaka sana kujua why are they killing people down there? Kwa nini wana protect watu wasivue samaki pale? Na Kisumu si watu wanavua samaki? Naivasha si watu wanavua samaki?
Yes.
Kwani zetu hizi za Nakuru ziko na shida gani? Kwa nini wanahangaisha wananchi? Kwa nini wameua watu wengi sana? Unajua wale akina Brian is just a few. Lakini ukienda pale uongee na watu, watakwambia watu wengi sana wamekufia wapi?
Hapo kwa lake.
Wamekufia pale. So nimekuambia hiyo ndo reason ambayo huwa wanapeana. That is why wana protect watu wasikule zile samaki. Na unajua zamani hakukuwa samaki.
Hii ni Mungu leta.
Ni Mungu alileta, si nini ingine?
Hizi ni prayers.
Si za wananchi, si nini, demu nyingine ilipasukanga na huku kwa mvua kubwa. Zikateremka na hii.
Tofauti na Solai.
Hii na ilitokaga na huku juu, huku juu pande ya Rongai, ya pande hii.
Baringo, Baringo hiyo.
Hiyo. Hata si mbali sana. Nafikiria hapa between Salgaa somewhere there. Demu ilipasukanga na ilikuwa na maji mingi sana. Fortunately, hiyo ilipasuka na ikaingia kwa Ndarugu. Ndarugu River. Samaki hata watu walikuwa wanaokota. Zikitembea na mto. Mpaka watu walikuwa wanashindwa samaki wametoka wapi Ndarugu. Saa zingine zikienda zikaingia wapi?
Lake Nakuru.
Mle. Sawa. Wakati ndege, kuna ndege iliangukaga hapo wakati wa siasa.
Nakumbuka.
Ndio sasa watu wakitafuta watu,
ndege ya TNA.
Wakaona, Yes, wakaona nini?
Isn't it?
Samaki. That is when kuligunduliwa kuna samaki
Oh, wakati wa recovery ya mwili ilikuwa inaendelea.
Sasa ndio wale wakatokea na samaki.
Nakumbuka 2017, eh?
Yes. Wakatokeanga na Do you know there before 2017 there was no fishing?
Na samaki. In the lake.
Yes, there was no fishing. Because nobody knew there were fishes. But sasa wakati walikuwa wanatafuta mwili wakapata Wakapata samaki.
samaki.
Sasa wakati walipata samaki, si sasa hii ni biashara. Then kwa mlango ya nyuma nikisikia sijui vizuri.
County government ikaleta finger whatever.
Fingerlings.
Yes. Zikamwagwa wapi?
Kwa lake.
Kwa lake. Kwa interest ya nani? Ya waliokuwemo. Tunaelewana?
Yes.
Kwa hivyo samaki wakakuwa Mungu naye akanyesha mvua.
wengi.
Mvua nayo ikaanza kufurusha watu.
Ikapasua kingo.
Ikapasuka, ikaingia kwa manyumba za watu, masamaki zikakuta.
Jamani.
Hapa Lake Nakuru Mungu amefanya maajabu.
Hii ni Mungu.
Hii ni samaki wa Mungu.
watu wake Washibe.
Si ndio? Sasa kama Mungu ameletea watu mana.
Hii ni mana.
Mana kama wale wa Israeli. Na nimekuambia sisi ni watumwa.
Yes.
Sasa tumeletewa mana. Mungu ametuletea mana huku. Mtaki tukule. Na Mungu amesema tufanye nini?
Mana iko na madini.
Si ndio hiyo? Sasa mana iko na madini wakati sisi wananchi wa kawaida
tunafaidika.
Tunafaidika. Lakini soko ya samaki hapa usiku, my friend, inabebwa na the who's.
Yes.
Lakini hapo sidhani ndio topic yako ilikuwa. Topic yako ilikuwa environment.
Yes.
Sasa katika environment, it is the government ambayo imeharibu nini?
Environment na hiyo mambo ya illegal fishing. So hii story ya illegal itoke. Government wa legalize kitu.
Actually,
yani wakuje public waambie watu status ya hii lake.
Yes. And at first, Wao ndio waliachilia takataka iende Kwa lake.
yes. kwa lake.
Kwa hivyo wao ndio waliharibu mazingira.
Yes.
In the first place.
Yes.
Mazingira Mungu ameitani ikakuwa chakula.
Yes.
Ya watu.
Yes.
Nao tena wanataka kurestrict watu. How do you restrict watu kwa chakula? Wewe ulishawahi enda kwa sherehe?
Yes.
Chakula imepikwa na mtaki watu wakule. Watawaosha na hizo masufuria?
Pilau ndio hii.
Si watakuosha? Watu wanapigania kwa laini.
Sherehe itaisha.
Wanataka nini? Ile chakula.
Yes.
It is not exceptional.
Yes.
Hapa kwa lake chakula iko Mungu amelete. Lakini nyinyi as a government and a county government in that matter, hamtaki watu wavue nini?
Yes.
Samaki. Na hawa watu wana witness usiku boti zenyu zikiingia.
Yes.
Zikipakiwa.
Yes.
Zikiondoka.
Yes.
Nao wanangojea zenyu ziingie.
Yes.
Zikiondoka wanarudi.
Mheshimiwa, kwa sababu unaongea ukweli, tulikuwa tuna expect hata kama waandishi wa habari ama washikadau, government ikuje publicly na ikuje hata kwa stations kama hii yetu 89.2 wa educate watu. Na umejua sasa watakuwa wanaongea authoritatively eti for now bado hatujaruhusisha watu wafanye nini? Wavue samaki huko because of 1 2 3 4.
Na nakuuliza Ojibi.
Yes.
Madini itaisha lini? Na ishaingia kwa lake.
Madini.
Itawahi isha?
Madini. It is a long period. A long period.
Itawahi isha. Then samaki, kwa sababu wao ndio walileta hao watoto wa samaki wakamwaga huko kwa faida yao. Zitazaana kiasi gani?
Na umejua
What will happen with those fishes?
Samaki moja inamwaga mayai milioni 1.
Alafu what are they telling us?
vile tumesema, This is manna from heaven.
Let God deal with his people.
Yes.
We hakuna mtu recreate.
Yes.
We hakuna mtu unapea maisha.
Because hiyo ni nature.
Maisha ni ya Mungu.
Yes.
Samaki wale Mungu ameleta. Lake ni ya Mungu.
Yes.
Let the people of God benefit from what God has made for them. Wachani kutuambia maneno ya madini. Unaona hii story nimekupea.
Eti mpaka lake
Hiyo story nimekupea ya Eveready na nini na mitaro na nini.
Na damu
Hii ni kusikia. Ni kusikia, na nilianza nikasema mimi nasikianga. Unanipata vizuri Ojibi?
I do.
So what I'm saying is, sasa hizi samaki watakuwa samaki wengi, watajaa hiyo lake kama hawatatolewa.
Yes.
Wataenda wapi? And then wewe uliumba nani?
Nobody.
What is your problem?
Nobody.
Mimi ndio nakula. Si wewe. Let God deal with me.
Wacha watu wakule samaki. Watu wakule samaki.
Oh, let God deal with my life.
Yes.
And in any case, mnatukulishaga tear gas.
Yes.
Mnajaligi wakati mnatukulisha tear gas mpaka kwa mashule. What is different? Unatupiga tear gas zinaenda mpaka kwa shule, watoto wanapumua tear gas. Unasumbuka kwa nini watoto wakikula samaki?
So hii story
It was one and the same thing. Hey.
Umejua, ili wananchi wasivamie huko, government, national government na county government wa come out clearly.
Na wakuje na mikakati.
Na wakuje na mikakati na watu waambiwe.
Let people be licensed.
Yes.
Let people be Licensed.
licensed. Yes.
And in any case, Nakuru County does not benefit at all, at all from that lake.
In terms of revenue?
Yes.
Really?
Hapo hiyo ni national.
Oh, that's a national Yes, national park.
park. Is a national park.
National park.
Apart from hizo samaki watu wetu wanakula, sisi county government imeshindwa kutuitishia.
The rest of the revenue goes to Nairobi Direct.
The national.
Yes.
So wawache watu wetu wakule samaki. Number two, let the county government fight for our resources zirudi hapa Nakuru.
Yes.
Kama vile watu wa Masai wanapigania zao.
Yes.
Na tulisikia walipewa.
Kwa Masai Mara.
Si ndio?
Yes.
Sasa hii si ni mbuga yetu? Hii ni mbuga yetu hii hapa.
na Imeoccupy land.
Na iko katika mchanga yetu ya Nakuru.
Iko kwa city ndani.
Instead of this county government fighting our people who are benefiting from the lake, let it fight for our resources from Lake Nakuru to come and benefit us.
Nakuru people.
Because it is our park.
Yes.
Kwa hivyo, what they are doing, mazingira na nini na nini, hizo hatutaki kusikia.
Mazingira.
Wananchi tunataka kusikia Wa license watu kutega, Inaitwa kutega samaki.
na afya. kufanya fishing. Kutega samaki.
Mule mtu atatega samaki pasipokuwa na license, wadeal na yeye.
yes,
Let our policemen, wale wako huko kwa, wanaitwa nini, game?
KWS.
Hao wenye wako huko, wawache kuua.
Wardens. The wardens.
Waache kuua watoto wetu kiholela. Waende washike mtu ambaye anafanya fishing Bila leseni.
bila permit. Yes.
Kwa sababu hata katika hiyo leseni bado itakuwa ikiboost mapato ya county.
Yes.
And I telling this county government, endeni mkapiganie park yetu ilete pesa kwa Nakuru County.
county. Yes.
Wakimalizana na hiyo, waanze kufikiria maneno ya samaki.
Ile own revenue.
Otherwise, what they are fighting is a peanut.
Peanuts.
Ikilinganishwa na mnyama kubwa amelala national na wameshindwa kumleta chini.
Dola.
Sasa wanakimbizana na watoto ambao wana Yes.
Dola yenye inaenda juu. Dola. Madola.
Yes, they are doing nothing. Absolutely nothing. Wawachane na Lake Nakuru, watu watege samaki, wawapee license na wapiganie Lake Nakuru irudi Nakuru County tufaidike.
Thank you very much. That's very punchy. I think the next question, I think hata tumebakisha dakika 20. Sijui kama tutachukua swali lingine, lakini yenye ningependa.
Maswali mingi. Endelea, endelea ujibu.
Hii sasa, Hii ni ya nyumbani.
Uko sawa.
Kwa mambo ya mashamba. Unaona wanasemaga, mugunda maguta maguta.
Mafuta, mafuta.
Mafuta, mafuta. Why do land disputes? Land disputes so persistent in Nakuru? And how would you protect it as a leader? Juu hii nafasi ya kwenda bunge ukipata, uta protect aje small landowners and women? Kwa sababu imepatikana kwamba eti shida za shamba, unaenda hapa kotini, wazee, wamama, shida za mashamba. Problem ni government ama problem ni sisi ama problem ni wapi? Juu watu wetu wanazidi kuteseka kwa mambo ya mashamba. Mimi nimechukua mkopo, ni ya retirement, labda ni ya heri, ama mtoto amenitumia, tukanunua shamba yangu ya retirement, nimejenga kanyumba yangu hapo, shida ikaanza. Hii problem ya mashamba Nakuru ni nini na tutaisolve namna gani?
Shida ya shamba ya mtu binafsi inakuja aje ujibu?
Shida ya watu, land injustice, mambo ya land, Land resales, Land resales, mtu anaweka shamba juu ya shamba, unauziwa mara mbili, cartels.
wamama. watoto.
Mambo ya mashamba imezidi hapa Nakuru.
Because the government is ignorant.
Hii ilitokea wakati wa hii jukwaa la usalama, it is an issue yenye inatakikana iwe solved.
Sasa, number one, shida kubwa iko kwa Ministry of Land.
Yes.
Kwa sababu serikali ya Kenya Na watu wakiajiliwa pale, haja yao ni kufaidi.
Yes. Yes. Yes.
Kujifaidi wao wenyewe.
Yes.
Kwa hivyo hawazingatii ama hawana mioyo ya watu.
Yes.
Bora yeye kikapu yake imefanya nini?
Imejaa.
Imejaa.
Yes.
Kwa hivyo shamba kuuzwa mara mbili, shida ni ya ministry.
Yes.
Kwa sababu ministry ndio ina issue Titles.
titles. Na allotments.
Titles lazima ziambatane na green card. Green card lazima itolewe na allotment.
Yes.
So, kama mimi nitanunua shamba na Ojibi anunue the same same land, where did I get that title deed? Ya, na Ojibi alikuwa the first owner. Na si ati Ojibi ameniuzia. Ojibi anakuta mi niko na title deed out of his knowledge. Hajui.
Yes.
Labda ametaka kwenda kuchukua mkopo, as you have just said.
Yes.
Akakuta kwa search, shamba si ya Ojibi.
Yes.
Shamba ni ya Assumpta.
Yes.
Hii shamba ili exchange aje hands without your knowledge?
Same number.
Yes. Meaning corruption iko juu sana katika Ministry of Lands.
Lands.
Nani ana deal na hiyo? Si ni hii serikali?
Yes.
Badala ya kutuambia maneno mingi, cybercrime tutawafunga, waende hapo.
Wasafishe hapo.
Wasafishe ministry.
Yes.
Kwa sababu hii waizi wa mashamba wako kwa Ministry of Lands.
Wezi wa mashamba.
Plus hao masurveyor wao.
Yes.
Kwa sababu they are the people that have the information.
Yes.
Wanaona hii shamba imekaa kwa muda mrefu kwa one owner. One owner, na labda ni guka. Guka alikufa akawachia watoto yake shamba hii.
Yes.
Na sasa labda guka alisema hii shamba isiuzwe.
Yes.
Kwa hivyo watoto wake hawawezi gawa hiyo shamba, ati itoke title hii na title hii na title hii.
Yes.
Kwa hivyo hao watu wenye wako kwa lands ndio wanaelewa zile mashamba ambao zinaweza kuuzwa mara mbili na zile mashamba zinaweza kunyang'anyanwa.
So problem ni hapo hapo.
It is the government. Because the workers in the ministry are under the The government.
government. Yes.
And every day wanawareshuffle.
Yes.
Ukiwareshuffle, umempeleka Nyeri.
Yes.
Mwenye anakuja, huyu mwenye amepelekwa anamwachia information. So, kuwareshuffle is as good as nothing.
Ana hand over.
Yes.
Yes.
Akihand over, amehand over na information.
yes, Yes.
Pia amehand over information.
Yes.
Kwa hivyo zile titles zitabaki pale, wanawasiliana kwa sababu ni kukula.
Yes.
Si ni kukula?
Ni kukula.
Nifunike nami nitakufunika.
Yes.
Naye yule mwenye tena ametoka kule, mwingine anaingia, tunafunikana.
Ana hand over.
Kwa hivyo the system is
It is the system.
Rotten.
Yes.
The system is rotten.
Yes.
Huko kwa lands. Hiyo ni mojawapo ya shida zenye tuko nazo kuhusiana na mashamba.
Yes.
Jambo lingine kuhusiana na mashamba sasa ni majamii.
Yes.
Familia.
Yes.
Hamtaki kuelewana. Na sana sana mashamba ambao huleta shida, ni mashamba ya urithi.
yes, Yes.
Mashamba ya urithi. Jamii hazitaki kuelewana katika haya mashamba ya urithi.
Yes.
Kwa hivyo mnapelekana kotini.
Yes.
Mi ningelipenda kuambia Wakenya, hakuna kitu mbaya kama kupelekana kotini.
Hakuna kitu mbaya kama kupelekana
kotini kwa ajili ya maneno ya mashamba. Kwa sababu nyinyi mnapelekana kotini, you have opened a door for the people in the ministry kujua mko na shida. Na hiyo kesi yenyu itaenda, we utakufa, mwingine atakufa, mwingine atakufa. Mumewacha hiyo shamba kwa Ministry ya Lands, ministry imejua siri yenu, kwa hivyo mumejiexpose. Wale wafanyikazi wako kwa ministry mumejiexpose, imejulikana mko na shida.
Yes.
Kwa hivyo wao chini ya hema wanafanya transactions. Nyinyi mnakimbishana na hewa na hakuna shamba. Tena there is, hakuna siku mtabenefit kwa hiyo.
Yes.
So it is my call to wale watu, majamii.
Yes.
Wajaribu kusolve maneno ya mashamba katika familia.
Yes.
Ikiwasonga sana, wajaribu kusuluhisha haya mambo kupitia kwa chief. Na ikiwasonga sana, badala ya kwenda kwa koti, Kuna hawa watu mediators. Wamepewa mabarua. Wajaribu tu kusuluhisha mambo kinyumbani.
Alternatively.
Yes. Kwa sababu mkijipeleka kotini, ni mumejisubject kwa cost kubwa. Na you have subjected yourself to exposure to wale watu matapeli.
Yenye haitakuwa na mwisho.
Yes. Another thing is tuko na matapeli wengi sana wa mashamba. And that is why unakuta shamba imeuzwa mara mbili tatu. Kwa sababu na hao matapeli si wafanyikazi wa lands sasa, lakini ndio wanatumiwa na watu ya lands. Kwa sababu hata wewe ukienda kwa lands, sana sana wewe huingii. Lakini kuna yule anakuja ameingia tu. Unaona?
Hey, na mimi ndio niko na haja.
Ye anaingia non-stop. Ukitaka search, kuna yule mtu anasema, "Nikutolee na siku moja." Huyo mtu anakutolea search na siku moja, umepatia exposure, you have exposed To that particular person.
to that parcel.
Na sasa unaona it's like ni rafiki. Wacheni kwenda kuongea maneno yenu ya mashamba kwa watu ambao hamjui.
Una meet stranger tu because sasa ako karibu na lands office,
alafu mnafuatanaga na yeye kila siku.
Unamtrust na hii process.
Mnafuatanaga na yeye kila siku na ni shamba yako anauza. And then ataenda missing na simu hawachukui. Ukimaliza mwaka ati wacha kwanza nipumzike alafu nitaanza. Ukienda kuanza hauna shamba. Wewe mwenyewe ndio ulipeleka shamba. Kwa sababu umekuta mtu hapo kwa lands. Umemfanya rafiki. Anakuambia, "Hii kitu kidogo hii nitakusaidia. Nitakusaidia." I'm saying this because mimi nilikuambia mimi ni katibu mkuu wa Jua Kali sector. Na tuko na hawa watu. Na nilikupea story siku nyingine hapa, tumenunua mashamba kadhaa ya watu wetu. So unakuta wakati tumeprocess title deeds, ukipea mtu anataka kuuza, anaenda anapiga kichaka, anapiga kichaka, anakuja kama amechoka, anakuambia, "Sasa mimi sijui ninafanya nini, sijui ninafanya nini. Mtu mwingine alinitafia huko ndani," na wewe ndio ulimpatia Ruhusa, authority.
ruhusa.
Because umempatia documents zako, ukampatia na ID. I want to tell people, ukienda pale kwa lands, how do you give out your ID and PIN
to a stranger?
Unaona hii hapa kwa lands? So long as uko na kitambulisho ya mtu na uko na ID ya mtu, alafu kapicha ya passport, signature si neno.
Signature si?
Signature si hoja. Huyo mtu atabadilisha hiyo title, upende usipende.
So tuchanuke watu wa Nakuru.
Wachaneni na hii maneno ya kukimbiaga hapa kwa lands and then you, okay, hata wakili wengine nao si wazuri. Kwa sababu utaenda tu kwa wakili na umwachie documents zako thinking that you safe. Some are not. But it is better off kwa wakili. Kwa sababu wakili unaweza mpeleka kwa chama yao ya mawakili. Unaona?
Yes.
Lakini mtu binafsi,
Utampata wapi?
Mtu binafsi hujibi. Utampata wapi?
Ameenda kwenda.
Wakili angalau utampeleka kwa hiyo chama yao. Huyu mwingine naye utampeleka wapi?
Humpati.
Ati umepea mtu ati stop being funny. Watu wawache kukua funny na maneno ya mashamba. Na shamba itakata shingo yako.
Wachana na mambo ya mashamba.
Wacha kujifanya kiherehere. Umepata mtu humjui. Umempatia ID, umempatia PIN.
Umempea passport.
Na passport photo. Hizo vitu tatu ndio peke yake unahitaji pale kwa lands.
Uprocess title.
Kuprocess title deed. Sasa wewe mwenyewe hata hujampatia passport, lakini atakupiga picha. Na simu. Utasemaga, "Nilimpatia ID na PIN, hana passport." Hana aje? Alishakupiga picha.
Mkisimama hapo nje.
Mkisimama hapo mkiongea, hata mtu mwingine ndiye atakupiga akijifanya anaongea na simu na ni wewe analenga. Ni wewe anapiga nini?
Washaongea.
Washaongea. Sasa wewe ati umeenda kupeana sijui ya kuangalilia.
Tuchanuke.
Wewe jipeleke hapo we mwenyewe. Ofisi ya lands, it is your office.
It is a public office.
Wewe ndio umeemploy hawa watu.
Tuchanuke.
Hamtaki kuchoka. Hautaki kutumia time. Na hao watu ya lands walishajua. They will, watakufrustrate. Ndo sasa ukubali. Panga laini.
Chukua search yako. Panga laini, jibadilishie title deed mwenyewe huko. Ukishindwa enenda kwa wakili. Na si wakili, wakili ambao unamfahamu.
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 Ule reputable wa Nakuru.
Sisi ndio tunafanya kukue na double selling ya mashamba kwa sababu ya our careless mistakes. Na sitaita careless mistakes, ni kutokujua. Kutokujua inakategoriziwa kwa ignorance.
Yes. Hiyo ni ignorance.
Kutojua wanasemaga ni
before the law it is not defense.
Yes, Ignorance.
si it is defense. Yes.
La mwisho, nafikiri mashamba pia ya umma katika Nakuru County imeenda karibu yote.
The public lands.
Yes. In the name of lending. Tunakukomboresha. Tunakukomboresha shamba ya railways. Kwa miaka 30. Unakuta mtu anakomboleshwa kwa mwaka 1000 or 3000. Na huyo mtu amejenga maduka, amejenga petrol station, amejenga bar. Unaona?
Ai.
Na hiyo land anapewa kwa 3000 per year.
Per year?
3000 kwa 30 years renewable. Umeget? Kwa hivyo, sio mtu ni kama ameuziwa shamba yetu ya serikali.
No. Na hiyo ni kupewa.
Si hiyo ni kupewa mpewa?
Hiyo ni free.
Kuna regime, sijui kama ilikuwa ya Kinuthia Mbugua mwenye alibomoanga hapa railways. Zile nini zilikuwa hapo. Because they were illegally, I think they were illegally given, or I don't know what Allocated, or no, I don't know what had happened.
allocated, eh?
But mimi ninaona mashamba ya railway imeisha. Cereal Board kumepeanwa. Hii mashamba Railways imepeanwa.
Railways.
Kuna shamba ingine hizi za, inaitangwa aje kama hii ya Ndabibi? NDC.
Schemes.
Hizo mascheme. Mashamba ya umma. Ile ilikuwa ya kukuza mambegu. Inaitangwa aje? Hizo.
Inaitwa Kenya Seed.
Yes. Kuna mashamba. Hata hii yetu ya Yes.
ama Agricultural Finance. AGC.
Zote ADC. Correct.
Yes.
Kwa sababu kama ADC Ndabibi.
Yes.
Hiyo ni kama imeenda yote. Kama hata na hapa hii ilikuwa na nini pande hapa Nakuru, on your way to Saint Mary's.
Yes.
Kuna shamba pande ile. Hiyo pia nayo imepeanwa. Sijui kunaitwa Muguga ama wapi. Kuna hii yetu ya shule, agricultural.
FTC.
Yes, hapa. Hiyo nayo Imeenda.
Soilo.
Soilo hapo. Hiyo nayo imeenda. Kuna hii yetu ya hospitali. Hiyo nayo imeenda. Then I want to say that hii, unajua mtoto anaibaga, ni mwizi kwa sababu babake ni mwizi.
Mtoto ni mwizi kwa sababu babake ni mwizi.
Anaibaga, amefunzwa na babake. Sasa hii maneno ya wizi wa mashamba, ikiwa county itself ndio inatapeli mashamba. Hata watu wa Nakuru wanatape. Hiyo disease now it is
kama mzazi, kama watoto. Ai, mheshimiwa, wacha tugotee watu, wacha tugotee watu wako wenye wanakufuata hapa.
Jimmy, Hii maneno ya mashamba ni ngumu.
Hii maneno ya mashamba. Hii mambo ya jukwaa la usalama hatuja exhaust, so next time hizi tutarudia.
Usalama hakuna Nakuru.
Usalama hakuna?
Hakuna Nakuru.
Yes.
Tukifunga, let people know that.
Yes.
Mtu asidanganyane. Usalama wa kila kitu Nakuru hakuna, sio mashamba, sio afya, sio nini, kila kitu hakuna usalama.
Usalama Nakuru ni mbaya.
Imehaguka. Kunaitwaje na Kiswahili?
Imeenda. Kumechanganywa.
I'm telling you because si unasikia kama ni maneno ya mashamba?
Yes.
Kama ni maneno ya mazingira, ni mbaya.
Yes.
Kama ni kwa afya, yani nobody is safe in this county.
Yes.
And in our country at large.
Yes.
Mungu atusaidie. Na kila mtu alinde usalama wake.
Yes.
Kwa sababu serikali hii haitalinda usalama wako.
Yes.
Linda usalama wa mali yako, linda usalama wa afya yako.
Yes.
Linda usalama wa watu yako.
Take care.
Take care of yourself.
Yes.
Because nobody, this government is not taking care of Anyone. Minus nobody.
Mwalimu Charles Lwanga from Nyamira anasema yeye ni mtu wa Nakuru lakini ametembea Nyamira kidogo, anasema mheshimiwa, umetufunza vizuri sana.
Thank you.
Umetufunza vizuri sana eti uko articulative kwa mambo za Nakuru County. Naona Ann Aswani pia anasema ametusikiza, yeye ni mtu wa Nakuru lakini ametembea Mombasa, anatufuata. Naona pia Phil Filan pia anatufuata, amesema mheshimiwa, umechanganua maneno vizuri sana.
Thank you.
Alafu kuna Nakuru Political Hub pia kuna group wanatufuata hapa online. So naona mitandao tu inazidi kutembea na watu. Na pia naona nani, nisiwache mtu nje hapa, watu wenye wamenini. Naona nani tena hapa? Kitume Duncan amesema ako online anatufuata. Ben Kihanya unamjua? Ben anatufuata, amesema na Ojimbi, mimi je, si unilete hapo na mheshimiwa? Sawa mheshimiwa, nimesikia hii maneno.
Nimesahau.
Umesahau?
Kesho ni birthday ya Uhuru.
Ebu sema hii mambo ya birthday Uhuru tukiwachia kaka Ben nafasi kwa dakika 2.
Sasa hiyo ndio punch yangu. Nafunga na hiyo. Kesho ni birthday ya Uhuru. Na unajua sisi hatuna mipaka. Unajua sisi ni wale wa Azimio. Hii maneno ingine ni ya kukuja. So na tuko na ile unity of purpose. Kwa sababu sisi malengo yetu ni moja. 2027 things will not be the same again. Kwa hivyo siku ya kesho tunakata keki ya Uhuru. Na tunakata tukiwa na umoja wa parties. Parties zetu zote katika Nakuru. Uhuru amekuwa kiongozi wa taifa la Kenya. Uhuru amekuwa kiongozi shupavu, mlinda amani, mwenye kuchekesha watu, mwenye kuleta watu pamoja. Sasa tumesema we shall surprise The former president.
the president, former president.
Tutakuwa na cake cutting.
He was born on 26th October. Those years.
Those years. I don't know how many years. How many years old he is.
As old as independence.
Yes. So and ninaalika watu wote. And especially watu ya Nakuru Town East, West. Keki tunakata hapo karibu na sokoni. Hapo Nasha.
Nacha Plaza.
Nasha Market.
Nacha Market.
Pale
karibu Sokoni Plaza.
Really? Hapana.
Ukulima Market.
Nasha Market iko karibu na Wakulima Market, iko karibu na kiwanja ya mabasi pale.
Naiona.
Unaiona? Iko hapo chap chap. Hapo. Sasa hapo saa 4.
Saa 4 asubuhi.
Hapo ndo tutakuwa tunagurumisha hapo mjini.
Keki iko hapo.
Keki kubwa.
Happy birthday ya President Uhuru Kenyatta.
President Uhuru Kenyatta hapo, happy birthday. Tutakuja kukula hapo. Kama atatupigia simu tutachangamka. Hata wewe Ojimbi nakualika na mwenzako hapa Eli.
Tutakuja kukaba hii kitu. Eli son of Njeri.
Na wakaribisha
Kesho tulipue hii kitu online, eh?
Na boss. Na boss.
Na boss, eh?
Wote. Tunawaalika pale. Si mimi unajua ni chairlady wa Azimio. Na kwa leo niko kwa United Opposition. Niko katika mlengo wa DCP. But sasa pale tutakuwa wote. Mimi kama chairlady wa Azimio nimealika every party in Nakuru. Na Nakuru tunasema round hii hatutapangwa. Hakuna mtu atatoka na maneno yake kutoka ati Nairobi, Mombasa, sijui wapi, ati wakuja wapange Nakuru. Hapana. We shall have unity of purpose even if tuko katika different political parties.
Parties.
Hatutakubali watu kutoka nje.
kupangwa Kupanga Nakuru.
Kila chama ijipange. Let ODM panga themselves. Let DCP panga themselves. Let Jubilee panga themselves. Let Wiper let PLP.
panga themselves. Panga themselves.
Hii ya Wamalwa. Hizo zote. Si unajua ziko, tuko United Opposition.
Opposition.
Yes, na nguvu yetu ni umoja wetu. Tupatane sisi wote pale, kila mtu akuje na rangi yake ya chama yao. Tupatane pale, tukatie Uhuru keki na tukioneshana umoja. Umoja wa Nakuru. Unity ya Nakuru ni key.
Thank you very much.
Hiyo ndio nitawaambia, na mimi ni wenu Mama County, Assumpta Wangui.
Wangui.
Wa Muiruri. Msinisahau. Munipe kura zenu.
Thank you very much. Balozi, tumekuwa na mheshimiwa, vile umesikia, Assumpta Wangui Muiruri, the incoming woman representative Nakuru County 2027.
Thank you.
Tumechanganua tu mambo kadhaa, hatuja exhaust mambo ya matokeo, ripoti ya jukwaa la usalama. Tumepick two items mbili, lakini tunataka next time akikuja tumalize. Tumeanza vizuri sana, tumechanganua mambo ya Baba Raila Amolo Odinga, tukaguzia mambo ya bills yenye imekuwa assented to the president into law, yenye inakwaza kidogo wananchi, and so we bank on you. You are no longer a visitor. Kwa watu wa Nakuru, you have become an household name, so we wish you the very best.
Thank you.
Hata kesho keki ikikatwa,
muje pale tule keki.
Sisi tutakuja, redio yetu itakuwa inawakilishwa pale, tucover hiyo event na pia tukule keki.
Kabisa.
Tusikie keki.
Na msisahau tunaomboleza baba one month.
One month ya maombolezi ya Baba Raila Amolo Odinga.
Azimio.
So balozi, umenipigia simu, sijapokea, umenitumia rafa, sijasoma zote. Keep it 89.2 FM. Tuko katika mitandao zote, YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, nakuacha kwa mikono ya Kaka Vin mpaka saa 6 usiku kwa Mizizi ya Rumba. Kwa Mheshimiwa Assumpta, salimia watu wote wa United Opposition as you meet tomorrow, and also pass regards to your family. Thank you very much.
Thank you, thank you, thank you. I love Kenyans. I love you people of Nakuru.